Okay. La pili bwana, mtoto wa Wolper, Jacqueline Wolper, huyu Pascali.
Pascal.
Kwa anaitwa Pascali nani?
CP Pasco, si Pascal. Si mamake sasa Pascal.
Pascali Pasaka.
Pasaka tena. We tuseme P.
Sikazaliwa Pasaka.
Tuseme tu P.
P.
P, tumuite tu P.
Mwenyewe anavyomuita P. Wanajua wenyewe majina yao Kichaga. Jacqueline Wolper siku ya jana, juzi mtoto wake ametimiza mwaka mmoja. Mwaka mmoja sio na miezi something hivyo.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na hivi ninavyokuambia hii exclusive nakupa. Jacqueline Wolper inasemekana, na sio inasemekana kwa sababu mpenzi wake nilikuwa naye juzi saluni wakati wanajiandaa kwenda huko kanisani. Jacqueline Wolper ni mjamzito.
Tena ameamua
Yes. Kata mti, panda mti.
panda mti, ameamua kufanya
Kwa
Sijui mnafeli wapi nyinyi wengine.
fasta.
Dida.
Tunafeli wapi vipi bwana?
Mtoto kashakuwa yule.
Sawa kakua. Kwa hiyo sasa si kuna vitu vina vya kupanga. Wewe unafikiri unakurupuka tu mambo hayo. Ngoja kwanza Samira ameshaku.
sasa Dida huku ameshakuwa.
We tulia wewe jamani, mbona mnanifanyia hivyo?
Wewe unashindwaje kupata ujauzito?
Sasa usiusubiri nitazaa na nani sasa, usubiri.
Eti. Sasa ukitafuta kuzaa naye Dida ndio utachelewa.
Utachelewa.
So nitache we hapo sasa uangalie nao wakuzaa nao.
Vijana waeleweki sasa hivi. Au unataka Discover 4?
Unafumba macho.
So sitaki hata Discover 4, nitazaa tu baadaye muda ukifika.
Fumba macho kwani
Fumba macho.
Nifumbe macho yapi? Kwani wa kwanza nilifungua macho? Si nilifumba pia?
Na Jackie anakuambia hivi sasa, ile ya kwanza sababu ni mtoto wake wa kwanza ilikuwa kidogo anaficha ficha. Sasa huyu wa pili huyu anayekuja, Rihanna akasome. Yeye ndo atakuwa fashion killer.
Atakuwa anamuonyesha onyesha.
Tumbo lake hatuja
Kwa ana mimba nyingine ya wapili.
kwani
ya wa pili.
Sasa wangefunga na
huyu wa sasa hivi.
Hongera sana Swaiba.
ndoa kabisa.
Wafunge ndoa, wanachelewa nini?
Wangefunga na ndoa kabisa. Yani katika
Huyu
Wanachelewa nini?
hii, kwa sababu ameamua
wa sasa hivi ana miaka mingapi?
Nani?
kupiga wawili dabo
Ndo katimiza na
Huyu wa sasa hivi.
mwaka mmoja.
mwaka sasa hivi.
Uzazi wa mpango hapo.
Wa nini?
Unapiga tu, yani kama unaweza kuwa nani wote unapiga tu bwana.
Unapiga. Na ukumbuke kwamba Jackie amekaa muda mrefu akupataga mtoto, unajua eh? Kwa hiyo hii kama Mwenyezi Mungu kamletea Richi, Richi anamisha katembea na wangapi Jackie? Na hawajaweza kumpatia zawadi aliyopata. Leo hii Richi Mitindo ndo kaja kumpatia zawadi ili ya kudumu kabisa maishani.
Ana kizazi naye.
Mbona nani yule
Damu zimeendana. Maana yeye naye damu iendane na mtu.
ndugu yangu aliyepita yule modo anasema
La. Bwana we chips mayai za Kinondoni wewe mzee utapata saa ngapi?
Bwana ndo ana mimba nyingine kwa ana mimba kubwa tu.
Ni ndogo, ni ndogo. Mimi tu nimeamua kulopoka lakini ni ndogo.
Ni ndogo.
Kwa mujibu wa Baba P.
Lichi ni mtu wa wapi?
Rich Mitindo, salute kwako eh?
Ni mtu wa wapi Lichi?
Rich Iringa. Kama sio Iringa si
Ndo maana okay.
Uhehe kagonga kwenye mfupa.
Muhehe.
Ndo maana.
Chezea yeye. Piga kelele kwa hehe.
Piga kelele kwa wahehe wake wewe, kamwene unogage ndi mnofu mwenzenu.
Yaani kuna Zanzibar, kuna Hehe,
Zanzibar na Hendo nini?
Kigoma.
Ndo nini sasa?
Na Kigoma.
Kawaida tu ehe.
Huyu bwana.
Afu babu Idi uelewekaji wewe ndugu yangu kama maji kwenye birika.
Yaani huyu umbea anautaka lakini anasuasua.
Toa vitu kama unavijua ili tukusutwa tunasutwa wote ndugu yangu.
Toa vitu kama na vitu loni toa. Tunasutwa wote. Jackie akija na magazeti yake tusutwe wote.
Maana nakumbuka hata Dida alivyokuwa ameniambia.
Nimekuambia ni wewe samani we mtoto wewe, tena mwezi mtukufu wa Ramadhani tena naibu hajafunga hizo mbili na sijui kama kafunga.
Hajafunga mbili.
Usitaki kuwasakizia watu mizigo.
Hata hizo mbili sidhani.
Yaani Mwenyezi Mungu tunusuru. Yaani niache kabisa wewe.
Bwana we, bwana huyu nilikuwa nimwambia, wewe nilikuwa nakwambia tu nitashindwaje kufunga hizo mbili, kitu gani?
Sasa ndo nakwambiaje usitaki kusikizia vitu. Wewe ongea kwa wakati wako.
Kuongea. Na
Nyinyi
Usinisakizie kabisa mizigo.
ukiwa mbea usiwe muoga na masikio yako yasiwe na nta. Yaani masikio yako yawe mwepesi kupokea vitu.
Yaani ongea straight forward. Usinitaje huko. Yaani usinitaje kabisa. Haya Zanzibar Kigoma kumefanya nini?
Ndio hivyo hivyo.
Nilikuwa nahesabu tu mikoa.
Mikoa imefanya nini?
Mikoa ya Tanzania bara na visiwani.
Wewe naye mbaya wewe. Una
Jacqueline Wolper anatuletea anko mpya, tukae mkao wa kula panapo majaliwa Mwenyezi Mungu.
inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, msiniulize mimi lini.
Kila la heri Jacqueline Wolper, rafiki yangu wa karibu kabisa, mbea mwenzangu huyu kutoka Mashamshamu wa Zandani, mwenyewe anajiita Queen of Zandani. Jacqueline Wolper.
Ehe.
Okay.
Haya, hiyo ni kwenye exclusive hizo ambazo zinakuja.
Hiyo exclusive nimeamua kuitoa ambazo zitakuja huko mbeleni.
Mwenyezi Mungu akujalie Jackie akupe nani, na ukipata mtu ambaye anaweza kukupigisha dabo hivyo, mshukuru Mwenyezi Mungu, umenielewa eh?
Najua swaiba yako. Mshukuru. Na Rich Handsome Boy, angalia mtoto wao alivyo.
Handsome boy, watoto wanavotoka watamu namna hiyo, ukipiga mmoja wa kike umemaliza.
Shughuli imeisha.
Ikija kipengele changu mimi nakuja tena napiga mwingine mmoja na namaliza.